Wafanyabiashara wa migahawa wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema kutokana na kupanda bei ya sukari maeneo mbalimbali nchini, imewabidi na wao kupandisha bei ya kuuza kikombe cha chai shilingi 300 badala ya 200 ya awali, huku wateja wakidai ni bei kubwa. Wakizungumza nami kwa nyakati tofauti baada ya kutembelea migahawa kadhaa, Mama Ntilie Zawia Nyange wa soko la Chogo wilayani hapa na Mwajabu Chilo wa Vibaoni wamesema imewabidi kuongeza bei ya kikombe cha chai kutokana na bei ya sukari kuwa juu.
Tangu sukari ilizopanda, Jumapili tuliwauzia 200 200, Jumapili ya leo nashangaa ni 300. Wateja hawanywi sasa chai, anakula kitafuno andazi 100 na maharage ya 200, anaondoka. Asema bora tu mnunue unga asepa mtukorogee uji tunywe kuliko chai sasa, sababu hatuna hela.
Mara ya kwanza kabisa walipokea kama kwa mshangao, kwa nini sukari imepanda, lakini siku zinavyozidi kwenda basi ilibidi wakubaliane na hali, na hata ukimwekea mteja chai, ukimwambia kikombe 400 chai ya maziwa, hashtuki kwa sababu hali halisi na yeye anaifahamu. Maana sukari imepanda. Chai ya rangi tunauza shilingi 300, chai ya maziwa tunauza shilingi 400 kutokana na kupanda kwa sukari ambayo tunanunua kilo shilingi 4,000.
Mfanyabiashara wa duka la rejareja Mwamvita Mhando wa Vibaoni ameeleza kuwa wao wamepandisha bei ya sukari kwa sababu sehemu wanazonunua mfuko mmoja wa kilo 50 wananunua kwa shilingi 150,000 mpaka 155,000 na kushauri serikali kuliangalia swala hili.
Hali ya upatikanaji wa sukari umekuwa ni mgumu, sukari haipatikani. Huko tunakofungashia kwenye maduka ya jumla sukari hamna. Kwa hiyo sisi wenye vijiduka hivi vidogo vidogo tunaikosa, na hata ukiipata huwezi kuipata nyingi. Nilikuwa na shauri waendelee kufuatilia kwenye magodauni makubwa ambayo yana sukari. Nina imani sukari ipo, ila wameificha ili kutaka kuipandisha bei.
Hivi karibuni Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga alieleza kuwa wananchi wasiwe na hofu, kwani tani 40,000 zimewasili nchini ili kurekebisha hali hiyo na sukari hiyo itaweza kufidia upungufu wa sukari uliopo. Amesema kuwa bei ya sukari imepanda kutokana na kuongezeka kwa mahitaji yake na kwamba kawaida viwanda vya sukari huwa vinasimamisha uzalishaji mwezi Mei ili kufanya ukarabati, lakini mwaka huu imekuwa tofauti, vimesimamisha miezi miwili badala ya mmoja.